Katika eneo la Ubungo TANESCO pembezoni mwa mto Gide, mvua za jana zilisababisha nyumba zaidi ya 10 kusombwa na maji huku nyingine zikibaki vipande, ambapo wananchi katika eneo hilo akiwemo diwani wa kata hiyo wakiomba mto huo ujengwe kingo ili kuzinusuru nyumba zilizobaki.
Kila mwaka mvua inavyozidi na mto huu unazidi kuhamia huku kwetu kama unavyoona, lakini tumeathirika, nyumba zimeondoka na maji na mto huu unazidi kuja huku. Kwa hiyo tuko tunaomba wenzetu waliokuwepo hali ya juu watusaidie kivyovyote, angalau kutuwekea hata vya mishilio vya huu mto ili urudi tena kule.
Umeona nyumba zinakwenda, zaidi ya nyumba karibu 30 zimekwenda pale tulipotoka nyumba 18, lakini ukiangalia hii ina maana mvua ikipiga tena nyumba nyingine itaondoka tena. Lakini ukiangalia upande wa juu kuna makaburi ambayo dakika chache inanyemelewa na yenyewe utakuta yanaondoka. Hivyo basi angalia mto ulivyotanuka. Mto ungeweza ukanyoshwa, ukajengewa, utakuta tayari kuna nani nzuri ambayo itaweza kuwasaidia wananchi. Na kama ulivyoona msikiti pale umeondoka vile vile, sio kitu kimoja, hata msikiti umeondoka. Na
Aidha, wakazi hao pia wameliomba shirika la umeme TANESCO kuharakisha mpango wa fidia ili uondoke katika maeneo yao ambayo hivi sasa yanakumbana na adha ya maji hasa kutoka katika maeneo hayo ya mitambo ya TANESCO.
Tunapozunguka tunaambiwa msijenge nyumba, ina hela inatafutwa ya kuweza kulipwa, mtaweza kulipwa kuondoka hapa. Tuna miaka 13 hatujapimiwa post kodi, hatulipi kodi ya ardhi, hatujafanyiwa urasimishaji. Kwa hiyo sisi tupo, hatujui kama tuko Tanzania au tuko wapi.
Kwa hiyo niombe shirika la TANESCO linasikia na mkurugenzi wake mkuu anasikia popote pale alipo, na timu yake na management ya TANESCO waje hapo ongea na wananchi hawa. Kama mimi ni mwakilishi wa wananchi hawa, walichagua serikali Chama cha Mapinduzi ili iweze kuwasaidia, lakini tusiokee kudinizwa na watu wengine kutupotezea heshima mbele ya wananchi hawa. Umesikia jinsi wanavyolalamika.
Katika mtaa Kigogo takriban nyumba 5 zimechukuliwa na mafuriko, huku waathirika wakiomba mamlaka zinazohusika kuujengea kingo mto huo ili kuwanusuru na mafuriko hayo.
Hivi mvua hii ya juzi tu kama hivyo nyumba karibuni 4 hizo 5 zishaondoka. Lakini sasa sisi bado tunaomba tu serikali huu mpango wa huu mto Msimbazi uwe ni kipaumbele kuliko mambo yote.
Wakwao wakitupa 200, wakituonea huruma, wakisema nyinyi nendeni, tutashukuru. Lakini sasa hivi tusaidie, nyumba nyingi zimeshaondoka, wengine tuna wajukuu. Mama Samia ukuliko ukituona kweli.
Katika barabara ya Jangwani kuelekea Kigogo, kingo zilizokuwa zimejengwa katika mto Msimbazi kuzuia maji yasipande kwenye barabara ziliharibiwa na mafuriko ya jana na kusababisha barabara hiyo kupitika kwa tabu baada ya tope na mabaki ya miti na mawe kujaa katika barabara hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wilaya.